Tena kwa sauti ya shangwe, mwambie Mungu, wewe unaweza katikati yetu usiku wa leo. Tunapokwenda kuanza, Mungu anatamani asikie sauti yako tena. Mungu anatamani asikie namna ambavyo unamuita mahali hapa. Hebu mlazimishe Mungu kwa kinywa chako, mwambie Bwana husika katikati yetu leo. Tumekuita Bwana, upo kwa ajili yetu. Hebu ita sauti ya Bwana mahali hapa, achilia neema ya Mungu mahali hapa. Oh, yupo Mungu awezaye kusikia sauti zetu. Yupo Bwana awezaye kusikia namna ambavyo tunamuita usiku wa leo. Yuko Mungu ambaye anaweza akajibu. Yuko Mungu ambaye anaweza akaponya. Yuko Mungu ambaye anaweza akaachilia neema. Hebu zetu tunalia kwa sauti zetu, tunakuhitaji Mfalme usiyeshindwa, tunakuhitaji Mungu usiyenyamaza, tunakuhitaji Simba kabila la Yuda. Usiku wa leo tazama Bwana sauti zetu, tazama Bwana sauti za vijana wako. Yesu, simama pamoja nasi. Tunazo siku mbili Bwana za kuwepo katikati ya viwanja hivi. Tunazo siku mbili Jehova, tunahitaji ulinzi wako, tunahitaji mkono wako, tunahitaji uponyaji wako, tunahitaji usimame pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Pigie Yesu makofi mengi. Pigie tena Yesu makofi mengi. Haleluya. Pigie Yesu makofi tena kwa ajili ya hilo. Basi bila kupoteza wakati, muda wetu ni mzuri tena. Kwa mara ya kwanza ambapo tunaanza tena semina yetu na tunaanza na mkesha mzuri. Basi wakati huu nitaomba tuweze kupata neno la ufunguzi kwa ajili ya kuanza ratiba zetu. Nimpe nafasi tena baba yetu Mchungaji James Emmanuel Chitete kwa ajili ya neno la ufunguzi. Tunakwenda kufungua rasmi. Moja, moja, mbili, mwenye kigelegele kiandae. Mbili, mwenye kigelegele kiandae. Mwenye kitambaa, mwenye kanga iandae. Mbili, asante. Tatu. Shangwe na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Yesu, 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 ana mpinzani. Yesu, mstari kuona vijana tukirukaruka. Yesu, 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 hana mpinzani. Haleluya! Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Asante, asante. Karibu sana baba. Basi chukua nafasi yako nzuri, uketi kwa amani ya kutosha. Karibu sana baba, na Mungu akubariki.
Amina. Mungu akubariki wewe ambaye umepata nafasi usiku wa leo kuwemo nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wanatamani nyakati kama hizi, lakini ni nadra sana kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nafasi kama hii inavyopatikana, kijana itumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi hebu fungua Biblia yako, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya pili kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Sijui kama kuna mtu mzuri anaweza kunisomea. Vijana wenye nguvu.
Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo. Basi ngoja nisome mimi mwenyewe. Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Ushiriki tabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Naomba nirudie. Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Ushiriki tabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Tuombe. Ninakushukuru Mungu kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa nafasi uliotupa jioni ya leo kukusanyika nyumbani mwako kama watoto, tukikusifu na kukushangilia. Asante hata kwa nafasi nyingine ambayo tumeipata kuyasikia maneno yako ya uzima. Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, sema nasi Bwana kupitia maneno haya, yakatujenge na kutuimarisha, ili Bwana utumishi wetu ukawe na thamani mbele zako. Bariki kila mmoja, libariki neno lako kwa jina la Yesu. Amen.